Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati wetu mkutano zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na video ambayo imeweza kupostiwa, video ikimuonyesha Rotimi akiwa na mtoto wake akiwa anacheza cheza pale nyumbani kwao. Watu wakawasifia kweli kweli na watu wakasema kwamba Jux jana ifeli wapi jamani? Na mimi nikamtetea Jux nikasema kwamba jamani, Jux hana makosa kwa sababu kipindi kile ambacho alikuwa na date na Vanessa Mdee, Vanessa Mdee kipindi hicho alikuwa hot kweli kweli kwenye muziki, alikuwa anapambania career yake. Kwa hiyo unajikuta mwanamke mwenyewe hayuko tayari kuzaa kwa kipindi hicho, hataki kuwa na mtoto, anapambana kuweza kutimiza ndoto zake. Ndio maana Jux akashindwa kumbebesha mimba yule mwanamke. Unakuta mwanamke wewe unaweza kupambana mwanaume kila siku unahitaji labda upate mtoto, lakini mwanamke kama hajataka inakuwa ni kipengele kweli kweli. Kwa hiyo Jux hana makosa, lakini pia hata yule mwanamke mwingine ambaye alimpata yule sio ni Mjapani, yule sio ni Mkorea, yeye pia bado alikuwa ni mtu labda alikuwa na mambo mengi, hajafikiria kuolewa au kuzaa na Jux. Kwa the same huenda kwa Karen pia naye hajataka kuwa na mtoto sasa hivi, wanakuwa anasubiria. Ni kama vile Diamond ambavyo alikuwa anasubirishwa na wanawake tofauti tofauti mpaka alivyo kumpata Zari the Boss Lady akubali kuzaa naye. Kwa hiyo watu wanasema kama Jux sasa alikuwa anafeli wapi, mimi kwa kweli kwa upande huo namtetea. Juma Lokole amekuja kuposti video hiyo ambayo ikimuonyesha Rotimi akiwa na mtoto wake wakiwa na enjoy, wanacheza, wanafurahia kweli kweli. Na Juma Lokole akaposti video, mtu angalie kwanza afu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya Juma kuwa ameposti hiyo video.
Why are you making that?
Up, down, 6, 6, 0, 0, 10, 0, 9, up, down, up, down, up, down. 6, 6, 6,
Why are you making that?
Up, down, 6, 6, 0, 0, 10, 0, 9, up, down, up, down, up, down.
Kama toka kuangalia Juma Lokole anasema kwamba watoto wa raha yake bwana, watoto wana raha yake jamani, yani wana raha yake sio poa. Jamani watoto ni burudani kabisa. Wanasema kwamba huyu mtoto na hii raha yote ilikuwa ni ya Juma Jux, sijui mwamba alifeli wapi. Mimi ndo huwa nachoka jamani, nikikaga nafikiria Jux nini kilimpata, moyo wangu unakosa cha kuongea. Wanasema kwamba Vanessa kiukweli ameshaamua kutusaliti wa Tanzania, wala hana mpango wa kurudi tena hapa Tanzania. Yeye anafurahia tu ya penzi lake huko aliko. Kwamba sasa hivi hana mpango wa kurejea Tanzania na anafurahia penzi lake huko aliko. Wasema kwamba kabisa yani nikimwangalia Jux huwa namuonea huruma. Alinyang'anywa mwanamke na mwanamke akaenda kuzaa tena watoto wawili kwa mkupuo. Hii ni aibu kubwa sana, yani ni aibu, ni aibu kweli kweli. Wanasema kwamba Jux akiona hii video lazima ajisikie vibaya, yani lazima ajisikie vibaya. Sijui sababu ni nini tu alishindwa kutimiza hata kumbebesha mtoto mmoja tu Vanessa Mdee. Wanasema kwamba Rotimi jamani, ni mwanaume. Napenda kwanza janaume lenye pesa alafu lina kifua kama hiki. Tayari wanawake washaanza kutamani sasa. Kwa anakuambia anapenda wanaume wenye kifua kama Rotimi, lakini pia ana pesa. Wanawake kwa pesa jamani, zakuja za watoe roho. Ndio maana Kajala anasema kwamba tamaa za magari zilimpeleka gerezani. Alitamani mwanaume ambaye alikuwa anaonyesha mwanaume alikuwa na vipesa pesa, akamtongoza ndani ya siku mbili tatu, huyu hapa akawa amejaa mpaka akafunga na ndoa. Kumbe mwanaume alikuwa ni tapeli, alikuwa ni mwizi. Sasa na wewe ukiendelea kuamini hawa wanawake hawa wanaume wenye pesa utakuja kujuta baadaye. Sasa endelea sasa. Wasema kwamba Rotimi jamani ni bonge la mwanaume. Katika wanaume ambao Watanzania wenzetu wamewapata, basi ni Vanessa Mdee kumpata Rotimi. Ni bonge la mwanaume kweli kweli. Yaani anaenjoy mwenyewe, anafurahia. Kwa sababu Juma Lokole unamwonea wivu na wewe Vanessa Mdee, au unataka kutuambia nini? Kwamba Juma Lokole labda atakuwa anaona wivu na yeye atakuwa anamuonea wivu Vanessa Mdee, maana si kwa posti hizi. Sasa kwamba jamani, Vanessa popote alipo, chukua maua yako mapema sana. Naona sasa hivi unafurahia kweli kweli penzi lako hili. Mwanzoni ulikuwa unalialia tu, mwanzoni ulikuwa huna raha, ulikuwa huna furaha. Ila this time Naona umekuwa happy zaidi. Wanasema kwamba nasemaje? Huyu ndo mwanaume, huyu ndo mwanaume sasa kujisifia, huyu ni mume wangu. Huyu ndo mwanaume wa kujisifia, huyu ni mume wangu, lakini sio hawa wa bongo bongo, hamnaga mwanaume wa maana. Wanasema kwamba shida sio wanaume, shida ni kupata mwanaume anayejielewa, mwenye pesa, anayekuthamini pia. Mimi ndo nachotaka. Huyu kapata kweli mwanaume, ana haki ya kujivunia popote alipo, ila wengine sasa tuendelee kubaki tu na hawa hawa wa kwetu, maumizi, wapasua vichwa, watoa roho. Wanasema kwamba okay, haina shida jamani, yeye kapata na mimi tapata. Wanasema kwamba kwani shida ni nini jamani? Mbona mnaongea vitu ambavyo hata sielewi mimi jamani, sielewi. Wanasema kwamba iko hivi, Vanessa alipokuwa na Jux alikuwa bado anajitafuta kuhakikisha anakuza mziki wake, lakini baada ya kuachana na Jux akawa amechoka mziki, akatamani kupata mtoto, na sasa ameamua kumpata kweli. Ndio maana unaona yupo na huyu Rotimi, na ndo ukweli huo jamani. Kipindi hicho Vanessa yuko na Jux alikuwa anajitafuta kimziki, alikuwa anataka afike mbali zaidi, alikuwa anataka afike mbali zaidi. Kwa hiyo mimi naweza kaunga mkono nikasema ni ukweli kabisa usiopingika, kwamba kipindi hicho Rotimi anakuja kumpata Vanessa, Vanessa tayari alikuwa ameshaingiza mawazo ya kuacha mziki, alikuwa ameshaingiza mawazo mengine kabisa, anawaza vitu vingine kabisa nje ya mziki, ndio maana akaamua kuwa na mtoto. Wanasema kwamba Vanessa ana furaha kuliko mwanamke yote Tanzania, kwa sababu mwanaume wake anampa kila ambacho anakitaka. That's why nasemaje, ana furaha kweli kweli. Wanasema kwamba Juma Lokole, tuletee habari basi za okay. Wanasema kwamba jamani, mbona kama vile hapa ni nyumbani kwetu kabisa, mbona hiyo palivyokaa kama nyumbani kwetu, hiyo taa ilivyoharibika ni kama nyumbani kwetu. Okay, unajitangaza kwa nyumbani kwako pako safi safi, maisha yako vizuri kweli kweli, sio mbaya jamani. Bwana, mimi sio mwongeaji sana kwa umetoka hapo chini sipano, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo Mola akijalia. Naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Unagusa maandishi kwa subscribe button kama unagusa mara moja, maana yake hapo umejihakikisha kabisa kutani on notification kila unapopostia, uone kwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo ja akibless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once wasemi kwa Info Daily.